Dogo, mbona inaonekana kama una mawazo sana, kazi imekushinda, shida iko wapi?
Hamna brother, niko sawa bana.
Au uko sawa? Kwa sababu nakufahamu sana, utendaji wako wa kazi sio huu. Yaani hauko sawa, yani una mawazo sana. Shida nini mdogo wangu?
Njoo kaa hapa, unaweza ukanishauri kitu. Kaa hapa nikushirikishe kidogo. Kwa sababu unajua ndugu yangu, wewe ni kaka yetu na kwa hapa kazini wewe ni kaka mkubwa.
Ndio.
Lakini mimi naamini pia unaweza ukawa msaada hata nje ya hapa kazini.
Sawa sawa.
Ndugu yako kweli siko sawa. Kuna vitu kidogo ambavyo vinanichanganya. Napaswa tu kukushirikisha ili usije ukaona kwamba nimekuwa mvivu katika kazi au labda nina kiburi katika kazi. Hapana. Kuna shemeji yako ambao unamfahamu wewe, unaishi naye nyumbani. Shemeji yako kidogo amekuwa na mazonge. Kwa mazonge amekuwa sio mwelewa, kuna vitu tunapishana pishana sana, kwa inapelekea kila siku maugomvi ugomvi tu, maugomvi ugomvi tu. Sasa na kama unavyojua ndugu yako sio mwongeaji, inaniumiza na muda mwingi huwa nafikiria yataisha lini haya mambo.
Sasa kuna ushauri mmoja nataka nikupe.
Ndio.
Mimi nimejaribu kuchunguza muda mrefu sana utendaji wako wa kazi, sasa hivi naona kama umepungua. Kama ukija hapa kazini unakuwa ni mtu ambaye una mawazo sana. Ila sasa kitu ambacho nilichotaka kukuambia, hata mimi kaka yako, si unaona na sasa hivi?
Ndio.
Nimeshawahi kupata matatizo makubwa sana na mpenzi wangu.
Ndio, ndio.
Sawa?
Ndio.
Ikafikia muda tumekorofishana.
Ndio.
Sawa? Ila sasa mimi katika harakati za shughuli zangu mimi sijapenda sana nimfikirie nikiwa nipo katika kazi.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu unapomfikiria sana anarudisha maendeleo yako ya kazi nyuma. Kwa hiyo wewe kitu ambacho ninachokupa ushauri katika kazi hii, fanya kazi.
Ndio.
Mwanamke utamwaza asilimia chache sana kwa sababu hii kazi ndio inayokufanya uishi mjini.
Ni kweli.
Hakuna kitu chengine kinachokufanya uishi mjini zaidi ya hii hapa kazi. Kwa hiyo ninachokupa usia wewe, fanya kazi kwa moyo mmoja. Hayo maswala tutatafuta muda, mimi na wewe tutaenda nyumbani kwa shemeji, tutamuita, tutakaa naye chini, tutajaribu kusuluhisha ili maswala yakae sawa. Ila kitu ambacho ninachokuhusia, unapokuwa katika kazi usiwe una mawazo sana ya kumuwaza mwanamke. Chapa kazi sana.
Sawa brother, mimi nimekuelewa na nitazingatia hayo. Japokuwa sitamani mimi na yeye yafikie kama wewe na mpenzi wako ambao alipita kufika mpaka hatua ya kuachana. Sidhani kama ni bora sana. So, ila nitajitahidi brother, nitajitahidi kupunguza mawazo kwa sababu naipenda kazi. Napenda kazi na kama unavyojua kazi hii ndio inaifanya mimi niwepo hapa mjini. Kazi hii ndio inafanya mimi mahitaji yangu na yeye aende pia. Kwa nitafanya kazi kwa bidii, nitajitahidi hilo. Kingine nisamee tu brother, kweli naweza nikawa na mapungufu mengi kazini kwa sababu ya mawazo ya hiko kitu. Kinaniumiza sana brother.
Okay. Sasa kuna wenzako wengi ambao tuliokuwa nao hapa kazini walikuwa wana matatizo kama hayo ambayo uliokuwa nayo wewe, ambayo yanayokusibu kwa kipindi hichi. Ila nilijaribu kuwaita na kuwapa ushauri, wakayatoa hayo mawazo katika vichwa vyao, wakawa hawayafikirii tena. Kwa hiyo na mimi, yani ushauri wangu mimi kwako wewe, fanya kazi, punguza fikra za kuzidi kumkumbuka. Unapozidi kumkumbuka unafeli katika kazi. Ila okay, anyway, chapa kazi, punguza mawazo. Mimi kwa sababu ni kaka yako, nitajua kwamba ni jinsi gani nikusaidie.
Sawa. Nimekuelewa.
Sawa bwana.
Alafu jana zile ndizi ambazo alikuwa anataka.
Ukweli gani unataka?
Ukweli hicho kibegi.
Sasa Nitakao nipo kula kibegi ndo nitakavyorudi.
Siku.
Sasa ndo nini sasa? Ndo nini? Sasa unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Ah, nyumbani wapi unakwenda?
Kwetu.
Unaendaje bila ruksa yangu mimi?
Sio mpaka unipe ruksa. Hicho kibegi kina siri gani? Mbona useme siri ya hicho kibegi?
Mimi si ndo mmeo?
Hata kama.
Hebu rudi nyumbani hapa.
Hapana, siwezi.
Umejifikiria kweli?
Ndio. Kwa muda gani mimi naulizia siri ya hicho kibegi? Humo ndani kila kitu mimi unaniambia. Kwa nini hicho kibegi usitaki kuniambia?
Unanijibu mimi hivyo?
Ndio. Kwani kibegi kina siri gani? Kinakupa ugumu gani mimi kuniambia?
Wewe, rudi ndani. Unaenda wapi?
Hapana, siwezi.
Rudi.
Sirudi. Nimeshachoka. Naondoka naenda kwetu.
Nani huyo?
Ah, Shemela.
Ah, niambie.
Habari yake?
Uko poa?
Salama kwema?
Mzima kabisa.
Niko poa sio?
Naona upo.
Eh bana.
Karibu.
Asante sana.
Niambie. Za nyumbani.
Nipo humu ni wako. Uko salama.
We, ni jamii?
Nimekuja kwako wewe na natakiwa hapa tukae sehemu tulie tuongee kidogo.
Hivyo. Basi ile shida naweza kukaa hapa. Karibu.
Ah, asante sana.
Karibu kabisa.
Asante. Oh, kuliko mimi.
Kitambo sana sijakuona. Niambie.
Salama za masiku mengi.
Safi mzima.
Ni mzima, nimefurahi pia kukuona.
Jamani, yani siamini.
Kabisa.
Wewe. Niambie kwanza.
Lakini bwana shemeji, yani yote ya yote lazima tuanze kwanza kwenye point.
Kuna jipya labda?
Tena kubwa.
We.
Na nimekuja na jambo ambalo la muhimu sana kwangu. Kuna siku 3 au 4 nyuma ambazo zimepita, kulikuwa na mgongano kidogo wa maneno na mwenzangu. Na yeye akaamua kuondoka. Nilijaribu kumzuia lakini bila mafanikio yoyote.
Wewe.
Yeah. Sasa na mtu ambaye karibu kwa hapa kwetu tulipo ni shangazi yetu ambayo ni wewe, na ndio maana nimefika kwako kujua, je, yupo hapa kwako au yuko wapi?
Hapa kwangu hajafika kabisa. Na je, ushakumpigia hata simu?
Nimejaribu kumpigia kwa mara nyingi sana lakini bila mafanikio yoyote.
Hapatikani au hapokei simu?
Hapokei simu yangu. Lakini shangazi, nina wazo moja.
Wazo gani hilo?
Kwa kuwa nimejaribu kumpigia mara kadha bila mafanikio yoyote, nilichokuomba bwana shangazi, wewe umpigie kwenye simu yako.
Nimpigie mimi.
Ukishampigia ili tujue yuko wapi sasa, kwa sababu mimi niliamini akitoka hapa kwangu mimi nyumbani, basi moja kwa moja anakuja kwa shangazi yetu ambayo ni wewe. Sasa kama kwako pia hayupo, moja kwa moja sasa sijui yuko wapi na sielewi. So nakuomba shangazi upige simu.
Sawa, nitampigia. Nitampigia simu tujue yuko wapi.
Sawa shangazi, mimi nikuache, utanijulisha basi ukishawasiliana naye.
Sawa, nitakujulisha akishaongea naye, haina shida.
Haya, asante sana shangazi, baki salama.
Haya, safari njema.
Asante.
Ina maana vijana wameshindwa kufanya kazi niliyowaagiza? Kwa nini yani? Kwa ina maana yani Yule kijana ana nguvu gani ambayo inaweza kutushinda sisi? Yaani wameenda kule mkutana na jipya gani ambalo limewafanya washindwe kuchukua mzigo? Kusema ndo wanamuogopa au ni vipi? Yaani kwenda kuchukua tu mzigo wameshindwa kwa nguvu ambazo tunazo sisi, alafu wameenda na wamerudi bila mzigo. Sasa hey, itanibidi niende mwenyewe. Niende mwenyewe. Niende mwenyewe nikafanye kazi hiyo, nione wameshindwa wapi, wameshindwa wapi au wamekwama wapi. Niende nikachukua ule mzigo, nikiupata nitakuwa mtu mkubwa sana, tena sana. Siwezi kuacha upotee hivi hivi, na wakati mali imekuja hapa hapa kwangu, siwezi kuacha iende, na ina imani nitafanikiwa.
Kamanda hiki mkuu, sasa ni muda wa kufanya kazi. Tumeelewana? Ndio mkuu. Tumeelewana? Ndio mkuu. Tumeelewana? Ndio mkuu. Tumeelewana? Ndio mkuu. Haya, twende.